Yes, mwanamichezo, ni mara baada ya leo klabu ya Simba kuvurugika baada ya kumfukuza kocha wao mkuu Robertinho, lakini pia na kusimamishwa kwa Clatous Chota Chama na mwenzake kutokana na kuwa na matokeo mabaya katika michezo ya hivi nyuma, lakini kikubwa zaidi ni kile kipigo cha mabao 5-1 kutoka kwa Simba. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, yeye anasema hivi: Bugatti, naomba nisikilizwe haraka, nina hoja. Namba 1, Robertinho kawa kocha bora wa ligi mwezi uliopita, tena akatangazwa juzi tu. Namba 2, ameshinda mechi 6 kati ya 7 za ligi msimu huu. Sisi watu wa hesabu tunasema ameshinda kwa asilimia 85.7. Namba 3, CAF Champions League ameingia makundi. Namba 4, African Football League ameitoa jasho bingwa wa Afrika Al Ahly. Toka kaja kwa Makolo kafundisha kama kocha jumla ya mechi 18, mechi 15 kashinda, katoa draw 2 na moja tu kafungwa, ambayo ni juzi dhidi ya klabu ya Yanga. Ana clean sheet 8, kafunga goli 45 na kafungwa goli 17 tu. Vipi afukuzwe kwa kufungwa mechi moja tu au mlimsajili kuifunga Yanga tu? Na tuseme hizo mechi nyingine alizofanya vizuri mlikuwa mnashinda kiujanja ujanja au mmemtoa mbuzi wa kafara? Kiukweli bado hamjatibu kidonda sugu mlichonacho. Tatizo kubwa la Makolo, wanakosa quality ya management skills alizonazo Hersi. Sio viongozi wa kileo na hawaendi na wakati, kisha wanajifanya wajuaji mno, wakati wengi wao hawana wajualo kuhusu football. Viongozi wao wanaongoza timu kishamba na kizamani mno. Nyie wenyewe ndio mmemletea wachezaji kocha, yeye afanyeje? Kwa mfano, ana rundo la wastaafu pale kambini. Asilimia kubwa ya wachezaji alionao ni NSSF, ila wananchi tumewakomesha wadudu. Si mlikuwa mnasema Yanga haiwezi kumfunga Robertinho? Kiko wapi? Hamsa Dadadeki. Yeah! Na bado. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kocha wa Simba Robertinho kufukuzwa hii leo. Nini maoni yako? Lakini pia usahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari nyingi za michezo. Asante na kwaheri kwa wakati huu.